Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Okay, somo letu la leo linasema how to defeat your strong man.
Our message today, it says,
How to defeat
jinsi ya kumshinda
your strong man.
mtu wako nguvu.
Namna ya kumshinda mtu mwenye nguvu.
How to defeat a strong man.
Namna ya kumshinda mtu mwenye nguvu.
How to defeat a strong man.
Jamani, msije mkanikimbia.
Do not run away.
Tutaelewana tu.
We'll understand each other.
Hili somo ambalo liko pana sana tunapoongelea namna ya kumshinda mtu mwenye nguvu.
This is a broad message. When we speak of defeating of a strong man,
Na unapata katika dunia ya leo, ili upate kuwa na nguvu, ina maana kuna kitu ambacho kinakutambulisha.
you get it in today's world that you be powerful. It means there is something that identifies you.
Yaani mpaka unaitwa bosi,
Till you're called a boss,
ina maana kuna kitu kinakutambulisha.
there is something that identifies you.
Au mpaka unaitwa landlord, mwenye nyumba, ina maana una utambulisho fulani au kuna kitu fulani ambacho kinakufanya uheshimike.
If you're called a landlord, it means you have a certain identity, or there is something that makes you honorable.
Lakini napoongelea mambo ya mtu mwenye nguvu, siongelelei katika ulimwengu wa mwili na nyama.
When I speak of a powerful man, I don't speak in the physical realm, no.
Ninaongelelea katika ulimwengu wa roho, ambapo vita yetu iko katika ulimwengu wa roho.
I speak in the spiritual realm. Our war is in the spiritual realm.
Ni rahisi sana watu kupambana na vitu vya mwilini bila kujua chanzo cha tatizo kinaanzia wapi.
It is simple for people to wrestle with things in the flesh without knowing the source of a problem, where it begins.
Ni rahisi sana kupambana na watu nao wadai kimwili bila kujua, laiti ningeshughulika na hii tatizo rohoni, basi mwilini ingekuwa ni rahisi.
It is very simple to wrestle with people within that are in flesh without knowing how to deal with the problem in the spirit. In the flesh, it will be simple.
Ina maana mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye anajiamini.
Someone that is powerful is someone who believes in himself or trusts himself.
Na kila familia unayoiona, kila mkoa unaouona, kila nchi, kila kijiji, hata kanisani, kuna mtu mwenye nguvu
Every family that you see, every clan that you see, every nation, every village, even in church, there is someone that is powerful, that rules in the spiritual realm, so as to assure
ambaye anatawala katika ulimwengu wa roho ili kuhakikisha matakwa yake yanatimizwa na kusudi la Mungu lisitimie.
that what he wants is fulfilled and the purpose of God shall not be fulfilled.
Yaani kila unayemuona, hata wewe uliyefika, hata mimi hapa, hata ambao wako nje hawajaokoka, kila mmoja wetu anaye strong man ambaye anapambana na kusudi la Mungu ndani yake, ndani yako na ndani yangu, ndani ya kanisa, kwenye nchi, kwenye taifa na kwenye ukoo.
Everyone that you see, even you that has arrived here, even me, even those who are out there not born again, each one of us has a strong mind that wrestles the purpose of God within him, within you and I, within the church, in the nation, in the nation, and in the clan.
Na huyu strong man anaweza akatokea upande wa mama yako au upande wa baba yako mzazi, au ulikoolewa, au unakoishi nyumbani mwako,
And this strong man, he can come from your father's side or your father's side, biological father, or where you live, within your place,
kulingana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
according to what God has put within you.
Na huyu strong man huwa hafanyi kazi peke yake, huwa ana wasaidizi ambao wanamsaidia kwa ajili ya kutekeleza hii kazi.
This strong man does not work alone. He has helpers that help him so as to make up this work.
Ukiangalia kwa habari ya wana wa Israeli, tunaweza tukasema Farao aliyekuwepo hizo siku, ambaye alikuwa anawatesa wana wa Israeli, alikuwa ni strong man kwa sababu alikuwa na uwezo na alikuwa na mawakala wake ambao walikuwa wanamsaidia kazi ili kuhakikisha wana wa Israeli wanaendelea kuishi katika mateso.
When we talk about the children of Israel, we say Pharaoh that was end of day, that tortured the children of Israel. He was a strong man because he had ability and he had the agents that were helping him in the work, so as to assure that the children of Israel, they continue to live in torture.
Lakini kabla ya hapo kulikuwa na Farao ambaye alikuwa anawapenda.
But before that, there was Pharaoh that loved them.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri.
So he was a good person.
Lakini siku ya leo naongelea strong man upande wa giza.
But today, I'm speaking of a strong man on the side of the darkness.
Haleluya. Kwa hiyo huyu strong man ana wasaidizi wake ambao wanaitwa watekanyara wa kiroho, spiritual hijackers.
This strong man, he has his helpers.
That are called spiritual hijackers.
au wezi wa kiroho.
The spiritual robbers or hijackers.
Our spiritual hijackers kazi yao ni kuteka nyara.
The spiritual hijackers. Their work is to take over.
Kazi yao ni kuteka vitu katika ulimwengu wa roho.
The work is to take over things in the spiritual realm.
Kazi yao ni kusoma katika ulimwengu wa roho.
The work is to read in the spiritual realm.
Wanaona ni kitu gani kimeachiliwa kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mkoa, alafu wanateka, wanazuia.
And they see what is released for a single person, for the nation, for the region. And they take over and stop it.
Au kuna wezi wa kiroho ambao kazi yao ni kuiba.
Or the spiritual robbers, that the work is to rob.
Wanaiba kila kitu kizuri ambacho kimeachiliwa kutoka mbinguni.
They rob everything good that is released from heaven.
Hauwezi ukawaona katika ulimwengu wa mwili na nyama, maana wao ni roho, wanaishi katika ulimwengu wa roho.
You cannot see them in the physical realm, for they are spirits. They live in the spiritual realm.
Kwa hivyo kazi yao ni wanafanya kazi kwa ushirikiano
They work by helping each other, so as to assure that when you pray and God answers, their work is to steal.
ili kuhakikisha wewe unapoomba na Mungu akajibu. Kazi yao ni kuiba, maana kazi yao wanahakikisha au wana mamlaka ya kupitisha vitu ambavyo wanavitaka wao au vitu ambavyo hawavitaki.
Their work, they assure, they have the authority to have dominion over things that they want or the things that they don't want.
Kwa hivyo huwa wanaangalia ni kitu gani kipite kifike hapa duniani na ni kitu gani wazuie kisifike hapa duniani au kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye anaomba.
So they look at what things shall pass and arrive here on earth, and what they should stop, that it should not come on earth in somebody's life that prays.
Hao ndio wanaoitwa spiritual hijackers
These are called spiritual hijackers.
au wateka nyara wa kiroho
Spiritual hijackers.
au spiritual armed robbers, wateka nyara au wezi wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana saa zingine unaweza ukakuta unaota unakimbizwa, alafu ukikimbizwa wanakupokonya mkoba kwenye ndoto.
That's why other times you may find that you dream that you're chased. When you're chased, they take back from the dreams.
Wakipokonya mkoba wanapelekea mtu wao mwenye nguvu ambaye ndiye kiongozi wao, na huyu kiongozi ana makao yake, ana nyumba yake ambao anatunza vitu vya watakatifu ambavyo vimeibiwa.
When they snatch the bag and take, they are a powerful person. That is their leader. And the leader has his place. He has his house. That he takes the things of the holy ones that are stolen.
Au unaota pengine ulikuwa una mimba, unashangaa mimba umeota imetoka, na baada ya siku kadhaa unashangaa unapata miscarriage.
You dream that you're pregnant at times. And you dream that the pregnancy is aborted. And after some days, you see that you have a miscarriage.
Kumbe hii ndiyo kazi ya hawa wateka nyara wa kiroho ambao wanafanya kazi kumsaidia mkubwa wao ili kupata kutunza katika nyumba zao.
This is the work of these robbers in the spirit that work to help the leader so as to get to them in the houses.
Au nakuta umelala, ukiamka asubuhi nywele zimenyolewa, hazipo.
They find you sleeping, and when you wake up, the hair is shaved off, it's not there.
Wanachukua zile nywele wanaenda wanatunza.
They take the hair and they keep it.
Kumbe pale umeibiwa ufahamu wako.
There your mind is stolen, and you are a person of forgetting things randomly.
Unashangaa unakuwa mtu wa kusahau ovyo. Unashangaa mtoto wako alikuwa na akili lakini ameanza kurudi nyuma kimasomo.
You find that your child was intelligent, but he starts going back in education.
Unaweza ukamhukumu kwa viboko ukamtandika, kumbe shida iko rohoni.
You may judge him by sticking or beating him up, but the problem is in the spirit.
Au unashangaa upo unaokota hela nyingi, unaokota mamilioni ya hela, unahesabu hela nyingi, lakini ukiangalia maisha yako binafsi hauna hata hela.
You'll be amazed that you pick up money, you pick up millions of money, you count a lot of money. When you look at your own life, you don't have money.
Kumbe katika ulimwengu wa roho wako hawa wezi wa kiroho ambao wanaiba nyota yako, wanaenda wanatunza, na maisha yako hapa duniani yanakuwa magumu.
In the spiritual realm, there are these armed robbers that are in the spirit, that they steal your star, they go and keep it, and your life here on earth, their heart.
Usiku wa leo, habari njema niliyo nayo kwa kila mteka nyara, kwa kila mwizi wa kiroho ambaye amekuwa akiteka hatima yako, amekuwa akiteka hatima za watoto wako, amekuwa akiteka afya yako, amekuwa akiteka huduma yako, usiku wa leo, habari njema niliyo nayo, tunawanyang'anya nguvu zao, tunawanyang'anya mamlaka, na ninakurudishia haki zako.
This night, the good news I have to everyone that is a robber, to every spiritual armed robber that has been hijacking your birth, that has been hijacking your children's destiny, that has been hijacking your health, that has been hijacking your ministry. In this night, the good news I have, we're taking the powers, we're snatching the authority and returning your right.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako wateka nyara.
Tell your neighbor the hijackers.
Yaani kama tulivyo na wezi halisi hapa duniani, hata katika ulimwengu wa roho wapo.
As we have robbers here on earth, even in the spiritual realm, they are there.
Yaani kila kitu ambacho nakiona kinaishi hapa duniani, chanzo kinaanzia katika ulimwengu wa roho.
Everything that you see, it is here on earth. The source begins in the spiritual realm.
Ukiona mwilini kuna shida, jua shida ilianzia katika ulimwengu wa roho.
When you see in the flesh there's a problem, no, the problem began in the spiritual realm.
Ukiona umeanza kupata magonjwa, wapo wezi wa kiroho ambao kazi yao ni kuiba afya.
If you see that you began to get diseases, they are spiritual hijackers. Their work is to rob your health.
Na kila mahali wana mawakala wao.
And every place they have their agents.
Wanajua katika ukoo huu hawatakiwi kuolewa, hawatakiwi kuwa na afya njema.
And they know in this clan, they're not supposed to be married. They're not supposed to have good health.
Kwa hivyo wametengeneza mawakala wao, na hawa mawakala wakifanya kazi wanapeleka ripoti
So they've made up their agents. These agents, when they work, they take the report
kwenye huyo mtu mwenye nguvu ambaye anaitwa strong man.
to that powerful man that is called a strong man.
Na usiku wa leo tunaenda kushughulika na wao, tunaenda kushughulika na strong man, na lazima aachie maisha yetu, lazima aachie haki yako, lazima aachie huduma yako, lazima aachie biashara yako.
And in this night, we are going to deal with them. We're going to deal with a strong man. And he must release our lives. He must release your right. He must release your ministry. He must release your business.
Chochote kile ambacho ameshika jioni ya leo tunamnyang'anya uweza, tunamnyang'anya mamlaka, na lazima waachie.
And everything that is holding in this evening, we are snatching the ability. We are snatching authority. They must release.
Imetosha wao kushika.
It is enough for them to hold on.
Yaani natamani mtu mmoja usiku wa leo aombe kwa hasira ya Roho Mtakatifu.
I desire that one person in this night is prays in the anger of the Holy Spirit.
Aombe kwa hasira ya Roho Mtakatifu.
He prays in anger of the Holy Spirit.
Sio kwamba Mungu huwa ajibu maombi yetu.
It's not that God doesn't answer our prayers.
Na mwezi wa 6 tumeambiwa ni mwezi wa kutembelewa na malaika.
In June, we're told that it is the month of the angelic visitation.
Tukisoma kwa habari ya Danieli, neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba tangu siku ile siku ya kwanza, wakati alipata mawazo ya kuomba, wakati ulipata hayo mawazo ya kuombea kazi zako, ya kuombea maisha yako, ya kuombea watoto wako, wakati ulitia ile nia, Mungu alikwisha jibu.
When we read about Daniel, the word of God is open or revealed that since that day, the first day, while he got the thoughts of prayer, while you got the thoughts of praying for your work, of praying for your life, of praying for your children, while you gave the zeal, God had already answered.
Lakini nani amekuwa akizuia?
But who has been obstructing it?
Ni nani amekuwa akiteka?
Who has been snatching?
Ni nani amekuwa akisimama kwenye lango?
Who has been standing in the door?
Ni nani amekuwa akikurudisha nyuma?
Who has been turning you back?
Huyo ndio anayetakiwa kushughulika na yeye.
This is the one that we're supposed to deal with.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you something.
Hawa malaika tunaowaongelelea wote wana idara zao.
These angels that we're speaking of, all of them have their places of departments.
Yaani kama vile kila mmoja hapa nikimuuliza, wengine ni madaktari, wengine ni biashara, wengine ni wanafanya mambo ya pilot, wengine wanafanya kazi za ndani.
It is like each one, when I ask them here, others are doctors, others are in business, others are pilots, others are workers inside.
Yaani kila unayemuona hapa profession ni tofauti.
Each one that you see, they have different professions.
Na ndivyo ilivyo na malaika.
That is how it is with the angels.
Yaani kila mmoja ana kazi yake, na hawezi akaingilia kazi ya mwingine.
Each one has his work. And he cannot interfere someone's work.
Lazima akubali kukaa kwenye profession yake.
He must accept to stay in his profession.
Yaani kama tuseme
Let us say they have business.
mwanabiashara aseme leo naenda vitani na wanajeshi kupigana, kitu gani kitatokea?
A businessman says, today I'm going to war with the soldiers so as to fight. What will happen?
Si atapigwa?
He will be attacked.
Na ndivyo ilivyo hata na malaika.
That is how it is with the angel.
Hauwezi kumkuta malaika Gabrieli anafanya kazi ya malaika Mikaeli, au Mikaeli anafanya kazi ya Gabrieli.
You cannot find Angel Gabriel doing Angel Michael's work or Michael doing Gabriel's work.
Wote wana vitengo vyao.
They have their departments.
Kazi ya malaika Gabrieli ni kuleta habari njema.
The work of Angel Gabriel is to bring good news.
Kazi ya malaika Mikaeli ni malaika wa vita, na ana vikosi vyake, na Gabrieli ana vikosi vyake.
The work of Angel Michael is the angel of war. And he has his armors. And he has his armors.
Kwa hivyo kila mmoja yuko kwenye ofisi yake.
Each one is in his office.
Na ndio maana ukiangalia habari ya Danieli katika kitabu cha Danieli pale sura ya 10, Danieli sura ya 10
That's why when you look about Daniel, in the book of Daniel there, chapter 10, Daniel chapter 10,
kuanzia mstari wa 11.
from verse 11.
Tunaweza tukasoma hapo.
Daniel sura ya 10 mstari wa 11, Biblia inasema, akaniambia, "E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima,
Ndio. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima,
maana kwako nimetumwa sasa."
maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja Mmoja wa hao wakuu wa mbele
Mbali tazama, huyo Mikaeli, Mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
pamoja na wafalme wa Uajemi. Huyu ni malaika anaongea.
This is the angel speaking.
Na huyu malaika ndiye alikuwa amebeba ujumbe.
This angel, he was carrying the message.
Alikuwa ameleta majibu ya Danieli.
He was bringing the answers to Daniel.
Na neno la Mungu linasema wakati Danieli tu alipotia ufahamu wake kuomba tu, Mungu alijibu, akatuma majibu yake.
The word of God says, while Daniel had put understanding to pray, God had answered, and he sent his answers.
Lakini huyu ni malaika amezuiliwa kwenye anga na huyu mtu mwenye nguvu.
But this is the angel, and he's obstructed in the sky by this powerful man.
Kumbuka huyu mfalme wa Uajemi ambaye anaongelelewa hapa, ambaye alikuwa anamzuia, sio mtu kama mwili hivi tunaonana.
Remember this prince of Persia that is spoken of here, that was obstructing him. He's not a person in the flesh as you see.
It is a spirit.
Ni mtu wa rohoni.
Yani ni roho fulani, ni pepo fulani katika ulimwengu wa roho ambayo linatawala huo mfalme.
It is a certain spirit, a certain man in the spiritual realm that reigns over that kingdom.
Yani sema hivi, kama hapa Dar es Salaam tunaye mfalme.
Let me say this, like in Dar es Salaam, we have a king.
Sio kwamba rais ndiye ana shida, lakini kuna demons ambao wanaishi katika anga la Dar es Salaam kuangalia ni kitu gani kizuri kinaingia Dar es Salaam, alafu wanaanza kuzuia.
It's not that when he's okay, you have a problem, but there are demons that live in the sky of Dar es Salaam. When you look, what good thing gets into Dar es Salaam? And he starts obstructing it.
Kama ni kibaya, kama ni magonjwa, unashangaa milango inafunguka, magonjwa yanafika.
If it is bad, if it's diseases, you see the doors open and diseases coming.
Lakini kama ni ukombozi, kama wa Danieli alivyokuwa anaomboleza kwa sababu Yerusalemu imekaa kwenye utumwa,
But if it's salvation, as Daniel was mourning, because Jerusalem was in slavery, they were looking in the spiritual realm that this person, he was asking for work.
wanaangalia katika ulimwengu wa roho, wanaona huyu mtu alikuwa anaomba kazi. Wakisoma kwenye anga la nyumbani mwako, wanajua huyu mtu anaishi mahali fulani, wanaamua kublock kwamba hiki kitu hakiruhusiwi.
When they study the sky of your room, they know this person is living somewhere, and they decide to block you, that this thing is not allowed.
Sasa kilichomsaidia Danieli, hata baada ya kufunga siku 21, Danieli hakuacha kuomba mpaka wakati aliona majibu yake.
Now what helped Daniel? Even after fasting 21 days, Daniel didn't stop praying until the time he saw his answers.
Kinachotesa watu wengi siku ya leo, au kinachotutesa sisi hapa, tumekuwa watu wa kukata tamaa haraka.
What tortures a lot of people today, or what tortures us here, we are people of losing hope quickly.
Inaweza kuwa malaika wako alishaachiliwa, ulichokuwa unamwomba Mungu alishajibu, lakini kuna mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho.
It may be that your angels already released. What you're asking from God, he has already answered. But there is someone powerful in the spiritual realm.
Pengine ni anga uliozaliwa, pengine ni anga unayoishi, pengine ni anga unapofanya kazi, amekaa kwenye anga kuzuia.
Maybe the sky you're born in, maybe the sky you're living under, maybe the sky you're working below. He's staying in the sky to block you.
Huyo ndio anatakiwa kushughulika na yeye.
He's the one that you're supposed to deal with.
Shida sio Mungu.
The problem is not God.
Mungu alikwisha jibu.
God returns the answers.
Malaika wako ameachiliwa.
Your angel is released.
Unahitaji kupambana na huyo strong man ambaye ameshika anga la nyumbani mwako.
You need to tackle with a strong man that is holding the sky of your home.
Unahitaji kupambana na hao wateka nyara ambao wameteka huo muujiza ambao ulikuwa umeachiliwa.
You need to tackle with those snatchers or robbers that have hijacked your miracle that was released.
Unahitaji kushughulika na hao wezi wa kiroho ambao wameiba hicho ambacho Mungu ameachilia.
You need to tackle with the armed robbers that in spirit that have stolen what God has released.
Na jioni ya leo, usiku wa leo, lazima waachiliwe.
And in this evening, this night, they must release.
Hiyo wanataka hawataki, tumekwisha jua siri, lazima waachilie kwa jina la Yesu.
Whether they want it or they don't want, we have known the secret. They must release in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, wateka nyara,
Tell your neighbor the hijackers,
wezi wa kiroho wapo na wanaishi.
the armed robbers that in spirit, they are living.
Ukiweza ukawashambulia haya, ukiweza ukawapiga hawa, ni rahisi sana kufanikiwa.
If you can attack them, if you can attack these ones, it is simple to prosper.
Ni rahisi sana kuishi maisha yenye ushindi.
It is simple to live a victorious life.
Kwa hivyo naona huyu ni malaika ameachiliwa, lakini hakuweza kupigana.
So this angel was released, but he couldn't fight.
Ilibidi Mikaeli aje asaidie, kwa sababu hicho ndicho kitengo chake.
It needed Michael to come and help, because that is his department.
Huyu hapa ni wa kuleta habari njema, lakini yupo Mikaeli ambaye kitengo chake ni cha vita.
Here, this one brings good news, but there is Michael. His department is of war.
Lakini wakati Danieli alikuwa anazidi kuomba, alipokuwa anakazana kwenye maombi, ndipo vita ilikuwa inaendelea kwenye anga, ndipo vita ilikuwa inaendelea kupiganwa huko juu.
But while Daniel will continue to pray, as he continued in prayers, that is when war continued in the sky. That is when war continued to fight up there.
Ndipo malaika Mikaeli akashushwa kwa ajili ya kupeleka kumruhusu huyu mwingine alete majibu.
That is when angel Michael was brought down so as to allow this war to bring answers.
Ina maana Danieli angeacha kuomba,
It means if Daniel stopped praying, there was no war.
hakuna vita. Hayo majibu yangeshikiliwa.
The answers will be hold.
Pengine angekaa mwaka, miaka
They will stay a year and years without anything.
bila chochote. Na pengine angebaki akisema, Ananungunika, Mungu hujasikia maombi yangu, mbona nimeomba miaka mingi haunijibu?
And And he'll stay if you say anything. God hasn't answered your prayers. That I prayed and didn't answer.
Kumbe shida iko katika ulimwengu wa roho.
The problem is in the spiritual realm.
Unahitaji kushughulika na ulimwengu wa roho.
You need to deal with the spiritual realm.
Ulimwengu wa mwili hauna shida yoyote.
The physical realm has no problem.
Katika ulimwengu wa roho ndiko kuna vita.
In the spiritual realm, that is where the war is.
Unahitaji kutangaza vita katika ulimwengu wa roho.
You need to announce the war in the spiritual realm.
Unapotangaza vita katika ulimwengu wa roho, malaika huwa wanaachiliwa, wanashuka, wanaanza kupigana kwa ajili ya kuleta haki yako.
When you announce war in the spiritual realm, the angels release to come down and they start to fight so as to bring your right.
Hiyo ndiyo kazi ya malaika.
That is the work of the angel.
Ndio maana Biblia inasema malaika ni pepo watutumikiao.
That's why the Bible says the angel, they are working angels.
Kwa hivyo unapokazana kwenye maombi, ukawa unaomba, ndivyo na wao wanaendelea kupigana.
So when you continue in prayer and continue praying, that is how they continue to fight.
Yaani kama vile unawaongezea nguvu ya kupigana, lakini ukikatiza ile nguvu inaisha, wanarudi tena.
You increase the power to fight. But when you stop it, the power ceases and leaves.
Kwa hivyo una kazi ya kuendelea kuomba.
So you have the work to continue to pray.
Usikubali mwezi wa 6 uishe kama haujapata jibu lako, kabla hujamuona malaika wako amekwisha achiliwa.
Do not accept that June ends up before you get your answer, before you see your angel. He's already released.
Unahitaji kushughulika na mkuu wa anga, unahitaji kushughulika na huo mzimu, unahitaji kushughulika na huyo malikia wa baharini, ili apate kuachilia malaika wako aje, ili apate kuachilia majibu yako yaje.
You need to deal with the prince of the sky. You need to deal with that ancestor. You need to deal with that queen of the sea, that he gets to release your angel to come, that she gets to release your answers to come.
Shout hallelujah.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Shout hallelujah.
Uko tayari kupigana?
Are you ready to fight?
Uko tayari kupambana?
Are you ready to wrestle?
Sema mwezi huu siachi.
Say, this month I'm not letting go.
Sema mwezi huu siachi kuomba.
This month I'm not stopping prayer.
Sema siachi kuomba mpaka nimeona majibu yangu, mpaka nimeona ile ahadi Mungu aliyoniahidi ikitimia.
I'm not stopping prayer until I get my answers. Until I get the promise God has promised me that is fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani tunasema kwamba tuendelee kuomba?
Why do we say we continue praying?
Angalia wenzetu, wanaweza wakaomba mara 5 kwa siku, mara 7 kwa siku, wako wanaomba.
Look at our fellows. They may pray 5 times per day, 7 times per day. People are praying.
Wewe umeomba mara ngapi mpaka ukate tamaa?
How many times have you prayed until you lose hope?
Lazima uombe mpaka kitu kitokee, mpaka uone hapa mwilini.
You must pray until something happens. Until you see in the flesh.
Mungu huwa anajibu kadri tu tunavyoomba.
God answers the more we pray.
Lakini hawa wakuu wa anga,
But the prince of the sky,
hawa wenye nguvu,
the powerful man,
hawa wateka nyara,
the snatchers or hijackers,
hawa wezi wa kiroho,
the armed robbers in the spirit, it is their work.
ndio kazi yao. Na wanajua namna ya kunyanyasa wenzao, kwa sababu wanajua wana nguvu, na wanajua wamekuwa wakitumia silaha zao, na wameona zikifanya kazi na zikifanikiwa.
And they know how to torture others because they know they are powerful. They know they've been using their weapons and they've seen them working and they've prospered.
Kwa hivyo wamezoea.
So they're used to it.
Lakini usiku wa leo tumejua siri.
But in this night, we've known the secret.
Usiku wa leo hatutaibiwa tena.
In this night, we won't be snatched again.
Tutapambana mpaka waachie.
We will tackle until they let go.
Tumejua mbinu zao, tumejua makao yao wanapotunza sehemu za siri.
We've known their ways. We've known their places where they are put in the secret place.
Na usiku wa leo tunawafuata huko na tunawanyang'anya vitu vyetu.
And in this night, we are following them there and we are snatching our things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu vingi Mungu ameachilia, lakini vimeibiwa, vimetekwa.
There are a lot of things God has released, but they are stolen. They are kidnapped.
Mimi na wewe tukipatana katika ulimwengu wa roho,
You and I, if we connect in the spiritual realm,
tuna nguvu kualiko.
we have power than them.
Katika kitabu cha Luka pale sura ya 11 kuanzia mstari wa 21
In the book of Luke, chapter 11, from verse 21
hadi 22.
to 22.
Neno la Mungu linasemaje?
Luka sura ya 11 mstari wa 21 mpaka wa 22, Biblia inasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake
Ndio. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
alindapo nyumba yake,
ailindapo nyumba yake,
vitu vyake vi salama.
vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
atakapomwendea na kumshinda,
atakapomwendea na kumshinda,
amnyang'anya silaha zake zote
amnyang'anya silaha zake zote
alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna mtu mwenye nguvu anayejivunia kwa sababu ana silaha, kwa sababu ana mawakala wake, na amekuwa akitumia silaha zake na anaona kabisa zinafanikiwa.
Here there's a powerful man that is proud because he has weapons, because he has his agents, and he's been using his weapons, and he sees them prosper.
Yaani kama vile tulikuwa tunasoma sekondari, kwa ambao wamesoma shule za kijeshi sana,
Like we're studying in secondary, those who studied in army schools,
ambapo unakuta watoto wanafunzi wa kidato cha kwanza wanadhulumiwa na wa kidato cha 4.
you find the ones in,
Kwa sababu wa kidato cha 4, form 4, wanajiona wana nguvu, wanajiona hawa ni wageni ndio wamekuja.
Because of the ones in Form 4, they see themselves powerful. They see that these are visitors that have come.
Kwa hivyo wana namna ya kuwanyanyasa.
So there's a way to torture them.
Unaweza ukapata form 1 amekuja anakaribishwa vizuri kabisa.
You may find Form 1 is invited well.
Kama ni kitanda kitamwagwa maji,
If it's the bed, there will be water spelt on it.
au wataenda watachafua choo alafu watambua wewe kasafisha huko chooni.
They'll go and dirtify the toilet and you'll be told to clean up the toilet.
Yaani wana kanuni za kuwanyanyasa kwa sababu wao wana nguvu, wamekaa kwenye ile shule kwa miaka mingi, wanajua technique zote.
They have principles of torturing them because they are powerful. They've stayed in that school for a long time. They know all the techniques.
Kwa hiyo wanaamua kunyanyasa hawa ambao ni wageni.
So they decide to torture these ones that are visitors.
Au unaweza ukashangaa mwanafunzi wa kidato cha kwanza ameosha sare zake, lakini akienda kuchukua jioni anapata hamna kitu.
So you may find the Form 1 student washes his plates, but when he takes it in the evening, he finds there's nothing.
Au kama shati imetolewa vifungo vyote.
Or if it's the shirt, there's no buttons.
Yaani wana kanuni zao za kumonolize wale ambao ni wageni kwa ajili ya kuwakaribisha.
They have the techniques of monopolizing the visitors so as to invite them.
Wangapi washafanyiwa hilo?
How many have already got that?
Wakati unasoma ukakaribishwa sekondari.
You are welcomed in school.
Mimi nilishakaribishwa na ikanifanya niwe jasiri.
I was already welcome too. And it made me courageous.
Kwa hivyo ndivyo walivyo hata hawa watu wenye nguvu.
That is how these strong people are.
Huyu mtu mwenye nguvu, kwa sababu amejifunga silaha zake na wasaidizi wake wamemletea zile vitu, akatunza kwenye nyumba yake, kwenye makao yake, wanakuwa wanaficha pale.
This strong man. Because he's well armed. And his helpers have brought those things. And he keeps them in his house, in his place. They'll be hiding them there.
Kwa hivyo anakuwa anajivunia kwa sababu ana silaha zenye nguvu.
So he is pride because he has powerful weapons.
Lakini Biblia inasema hivi,
But the Bible says,
kukitokea mwenye omega, mwenye nguvu kumliko yeye, akamnyang'anya silaha zake, ni rahisi kuingia kwenye chumba chake cha gizani na akarudisha vitu vyake.
if someone of Omega appears, the one who is powerful than them, and snatches away their weapons, it is simple to get in to their dark room and return his things.
Kwa hivyo ina maana unahitaji kuwa na nguvu ili upate kumshambulia huyo strong man wa maisha yako.
It means you need to be powerful, that you get to attack that strong man in your life.
Strong man anaweza akawa ni mizimu ya kwenu, anaweza akawa ni mizimu ya upande wa baba au upande wa mama, ambao wakiangalia katika ulimwengu wa roho wanaangalia kama babu yako alikuwa na wake 30 na wewe umezaliwa, wanahakikisha utapata wake kama 7.
The strong man can be the ancestors of your place. They can be ancestors of your father's side or your mother's side, that when they look in the spiritual realm, they look. If your grandfather had 30 wives and you're born, they are sure that you get 7 wives.
Ukizaa na mtoto wako mjukuu sasa, naye anapata wake kama wawili.
When you bear your grandchild, he gets like 2 wives.
Ina maana wao wanakuwinda mpaka leo, hata ukiwa kwenye wokovu, ili wapate kutimiza matakwa yao.
It means they have you till today, even in salvation, that they get to fulfill their will.
Au kama kwenye ukoo kuna shida ya asma, babu yako au bibi yako alikuwa na asma, unashangaa inapitishwa kwa mtoto aliyezaliwa ambaye ni mama.
If in the clan there's a problem of asthma, your grandfather or grandmother had asthma, you see that the child will be inheriting it.
Aishi hapo, bado wana monitor, inaenda mpaka kwa mtoto utakayemzaa.
It doesn't end there. It goes even to the child that you bear.
Wanahakikisha wameiba afya, wanatunza mahali.
They show that they stolen the health and keep it somewhere.
Au kama ulikuwa unataka kujenga nyumba, lakini wakiangalia katika ukoo,
If you wanted to build a house, when they look in the clan,
babu yako bibi yako hawakujenga.
your grandfather and grandmother had never built a house.
Umewazaliwa, umekuta wazazi wako wamefanya kazi hadi wameretire, kazi yenye hela nzuri, lakini hata kujenga nyumba kijijini hawajaijenga.
You're born and found your parents. They've worked till they retired. They're good work with great salary. But they haven't even built in the village.
Kwa hivyo wewe ambaye umesoma, una degree, unataka kujenga nyumba yako, wanaanza kukupiga vita.
So you that have studied well and have a degree, you want to build up your house. They start to attack you.
Unashangaa umenunua eneo, unataka kujenga, umeweka msingi, mara unaambiwa ili eneo lina shida, kwamba ili eneo tulikuwa hatuuzi.
You'll be amazed to buy a plot. You want to build. You start a foundation. And you find that place has problems. That we're not selling this place.
Unashangaa nyumba haujengi, unabaki unaishia kwenye kununua maplot tu, kwa sababu ni sheria kwenye ukoo kwamba huyu aruhusu watu wajenge.
You find out that you're not building the house. You just end up buying plots. Because it is a law in the clan that this one doesn't allow people to build.
Unatakiwa wewe ubaki kuwa mpangaji.
You must remain renting as a tenant.
Yaani mpaka unakuwa mtu mzee hauna kitu cha kuachia watoto wako.
Until your old age, you have nothing to leave for your children.
Usiposhtuka na mapema, unaweza ukaondoka duniani bila chochote, kwa sababu wao wanashughulika na kutimiza sheria zao.
If you don't wake up earlier, you may go away from the earth without anything. Because they're Dealing with fulfilling their law.
Usiku wa leo nahitaji kuwashinda.
In this night, you need to defeat them.
Yeyote yule ni mteka nyara.
Anyone who is an armed robber, anyone who is given the work to destroy your economy, anyone that is given the work to follow up on your health, to follow up on your children, in this night we snatch the authority, whether it's the clan ancestors, the friends of the sky, or people in the sea.
Yeyote yule amepewa kazi ya kuchunguza uchumi wako. Yeyote yule amepewa kazi ya kufuatilia afya yako. Amepewa kazi ya kufuatilia watoto wako. Usiku wa leo tunamnyang'anya mamlaka. Iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni wakuu wa anga, iwe ni malkia wa baharini, usiku wa leo tunawanyang'anya mamlaka.
In this night we snatch the authority.
Sio mamlaka tu, hata na silaha zao tunawanyang'anya.
Not only the authority, even their weapons, we snatch them from them.
Ukiwanyang'anya silaha zao, hawana nguvu tena.
When you snatch the weapons from them, they are powerless.
Yaani kama vile mwizi alikuwa amekuja kuiba nyumbani kwako, alafu ukamnyang'anya silaha zote, atatetemeka mpaka atajikojolea, kwa sababu atakuwa anajua umemshinda nguvu.
It is like a robber who has come to rob your house, and you take away the weapons from him. He will tremble until he wets himself, because he knows you've defeated him.
Na wengine ni wajanja sana.
And they're very tricky.
Hawa wateka nyara wa kiroho huwa wanavaa sura za wanyama.
These hijackers, they wear animals' faces.
Wengine wanaweza wakavaa sura za ndugu yako. Unaweza ukashangaa unaona nyoka kwenye ndoto anakukimbiza, kumbe sio nyoka, kuna mteka nyara amevaa sura yake.
Others can wear your relatives' faces. You may be amazed that you see a snake in a dream. It is not a snake. There is a hijacker wearing that thing.
Maana ukiangalia unaona kichwa cha mtu, lakini ni nyoka.
When you look, you see somebody's face, but it's a snake.
Ukitazama kwa makini kabisa unaona huyu sio nyoka, huyu ni mtu, huyu ananiwinda kwenye ndoto.
When you look carefully, you see this is not a snake. This is a person. And he's looking for me in dreams.
Wanapita mpaka kwenye ndoto.
They pass through dreams.
Wewe unaanza kushambulia shangazi zako, kumbe kuna mtu fulani, kuna mzimu fulani kwenye ukoo ambao unavaa sura za watu, alafu anaanza kushambulia.
They attack your aunties. There is someone, there's a certain ancestor in the clan that dresses people's faces and he starts attacking you.
Usiku wa leo tunawafichua kwa sura zao, ambao ni watesi wako tunawafichua kwa sura zao.
In this night, we cover them. We cover them. We uncover their faces in this night.
Usiku wa leo Mungu hatawaleta kwa sura zao, na utawaaibisha na utawashinda.
In this night, God will bring their faces and you'll defeat them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye amekuwa ni mtesi wako, leo tutaomba maombi ya kufichua. Nataka niwaambie Mungu ni mwaminifu sana.
Today we pray prayers for uncover. I want to tell you God is faithful.
Utashangaa ukiomba maombi ya kufichua, ukamwambia Mungu, nataka niwaone kwa sura zao hawa watesi wangu wanaovaa sura za ndugu zangu, wanaovaa sura ya mume wangu, wanaovaa sura ya mke wangu, nataka niwaone kwa sura zao.
You'll be amazed when you pray prayers for uncover. And you tell God, I want to see them by their faces. My tortures that are wearing my relatives' faces, that are wearing my husband's face, that are wearing my wife's face. I want to see them by their face.
Utashangaa Mungu anawafunua, halafu anakupa nguvu ya kushinda.
You'll be amazed that God uncovers them and gives you the power to defeat them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mamlaka unayo kufanya chochote utakacho.
You have the authority to do anything that you want.
Ni kujua tu mbinu ya kufanya, ni kujua tu mbinu ya kuomba, ni kujua tu kanuni za yule muovu, ni kujua tu anatumia njia gani.
It's to only know the technique to do it. It's to have the technique for prayer. It's to know the principles of the evil one. It's to know what way he's using.
Ukishajua ile njia, anza kuifanyia kazi.
When you know the way, start working on it.
Nataka nikwambie utaona matokeo kabisa.
They'll tell you, you see the outcome.
Utaona unawashinda kwenye ulimwengu wa roho.
You see you defeating them in the spiritual realm.
Maana maombi yako yatakuwa kama moto, yatakuwa kama upanga.
And you become like fire, like a sword.
Watakuwa wanatishiwa kwenye ndoto kwamba achana na huyu, huyu ni masihi wangu, achana na huyu, huyu ni mwenye haki yangu.
And they'll be threatened in dreams. Now let go of this one. This is my anointed one. Let go of this one. This is my rightful one, anointed one.
Mamlaka unayo.
You have the authority.
Unahitaji kuwa na ujasiri.
You need to be courageous.
Ndio maana katika kitabu cha Isaya pale sura ya 45,
That's why in the book of Isaiah, chapter 45.
Isaya sura ya 45 kuanzia mstari wa 3.
Isaiah 45 from verse 3.
Neno la Mungu linasemaje?
Isaya sura 45 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani
Ndio. Nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako,
nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu.
Hapo hapo tusimamie hapo. Anasema nami nitakupa hazina za gizani.
I will give you the treasures in darkness.
Huyu ni Mungu anasema atatupa hazina za gizani.
This is God that is saying, He'll give you treasure in darkness.
Ina maana huyu strongman anaishi gizani.
It means the strong man. He lives in darkness.
Makao yao ni kwenye giza.
The residence is in darkness.
Hawawezi wakaja kwenye nuru.
They cannot come in light.
Na ndio tunaambiwa kuna ushirika kati ya nuru na giza.
There is no connection between light and darkness.
We are the light of the world. Kwa hivyo wao washaamua makao yao ni gizani.
So they have got their residences in darkness.
Lakini Mungu anasema nitakupa hazina za gizani.
But God is saying, I'll give you the treasures in darkness.
Sasa hizi hazina Mungu anaongelea zilifikaje huko?
These treasures that God is speaking of, how is it gathered?
Kwani Mungu anasema anaenda kutupa hazina za gizani
Why is God saying he's going to give us treasures in darkness?
na mali ambazo
And the Properties
zimefichwa mahali pasiri.
are hidden in secret place.
Ina maana kuna mtu alihusika kuiba.
It means there's somebody who was concerned in stealing.
Ina maana kuna mtu alihusika kuteka.
It means there is somebody who was concerned in kidnapping.
Na huyu mtu hajavaa sura ya mwili.
And this person is not wearing the flesh face.
Huyu mtesi yuko rohoni.
This person tortures is in the spirit.
Kwa hivyo ana monitor system ya ulimwengu wa roho. Ana antena ambazo zinasoma jiografia ya nyumbani mwako, jiografia ya watoto wako.
He has antennas that study the geography in your house, the geography of your children.
Anaamua kutuma wasaidizi wake.
He decides to send his helpers.
Wakiteka wanampelekea kwenye nyumba yake.
And they take it to his house.
Anatunza sehemu ya siri.
And he keeps it in a secret place.
Anatunza mahali pasiri.
He keeps it in a secret place.
Anatunza huko gizani.
He keeps it in a secret place.
Maana gizani ndiko nyumbani kwake.
In the darkness, that's where his home is.
Gizani ndio kuna makao yake.
In darkness, that's where his residence is.
Huko ndiko ametunza nyota yako.
That's where he's kept your star.
Huko ndiko ametunza afya yako.
That's where he's kept your health.
Huko ndiko ametunza akili za watoto wako.
That's where he's kept your children.
Huko ndiko ametunza kila kitu ambacho ushawahi muomba Mungu.
That's where he's kept everything that you've ever prayed from God.
Na Mungu mwenyewe anasema, mimi mwenyewe, yeye Mungu anaenda kutupa
And God says, He, God, is going to give us that we get to know that He is God of Israel.
ili tupate kujua kwamba yeye ni Mungu wa Israeli. Na usiku wa leo, mahali popote hazina yako imefichwa, mahali mali zako zimefichwa, tunapeleka mkono wa Mungu upo, ukatoe hazina zako, ukakomboe hazina zako, ukakomboe nyota yako.
In this night, in any place where your treasure is hidden, where your property is hidden, was sending the hand of God there, that it removes your treasures, that it saves your treasure, that it saves your star.
Chochote kile ambacho kimefichwa mahali pasiri, chochote kile kimefichwa huko gizani, tunatuma malaika waende, tunaagiza malaika waende wakapigane na huyo mkuu wa anga, wapigane na wateka nyara, wapate kukomboa hazina zako na wakuletee mikononi mwako.
In everything that is hidden, in a secret place, in everything that is hidden, in darkness, we are sending the angel there. We are sending the angel to go to deal with the prince, to fight with those armed robbers, that they get to save your property and bring them to hand.
Pokea hazina zako kwa jina la Yesu.
Receive your treasure in the name of Jesus.
Pokea mali zako kwa jina la Yesu.
Receive your property in the name of Jesus.
Wewe ambaye umefilisika, pokea kuinuliwa tena kwa jina la Yesu.
You that is bankrupt, receive being lifted up again in the name of Jesus.
Wewe ambao fahamu ziliibiwa, ninakurudishia kwa jina la Yesu.
You that the mind is stolen, I return it in the name of Jesus.
Hiyo akili zako zimefichwa kwenye giza, usiku wa leo tunawanyang'anya uwezo wao, ninakurudishia kwa jina la Yesu.
You that your mind is hidden in darkness, in this night, we snatch the ability and return it to you in Jesus' name.
Huyu mtu mwenye nguvu anajivunia na silaha zake.
This strong man, he has pride over his weapon.
Utawezaje kumshinda sasa?
How can you defeat him?
Namna ya kumshinda mtu mwenye nguvu, namna ya kumshinda huyo mteka nyara,
How to defeat him? A strong man. How to defeat that hijacker?
namna ya kumshinda
How to defeat
huyo terrorist wa kiroho, huyo mwizi wa kiroho,
that spiritual terrorist, that spiritual robber?
utamshindaje?
How do you defeat him?
Tunarudi hapo Luka sura ya 11. Jibu liko pale pale. Luka sura ya 11
Luke chapter 11,
kuanzia mstari wa 21.
from verse 21.
Luka sura ya 11 mstari wa 21.
Luka sura 11 mstari wa 21.
Ndiyo.
Biblia inasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye,
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye,
atakapomwendea na kumshinda,
atakapomwendea na kumshinda,
amnyang'anya silaha zake zote
amnyang'anya silaha zake zote
alizokuwa akizitegemea,
akizitegemea,
na kuyagawanya mateka yake.
na kuyagawanya mateka yake. Kwa hivyo namna ya kumshinda mtu mwenye nguvu ni kumnyang'anya silaha zake.
How to defeat a strong man is to take away his armor.
Ukimnyang'anya silaha zake, hana uwezo wowote.
When you take away his armor, he has no ability.
Namna ya kumshinda ni kumpokenya uwezo wake.
How to defeat is to snatch away his ability.
Ule uwezo aliokuwa nao unampokonya katika ulimwengu wa roho.
The ability he has, you snatch it away in the spiritual realm.
Unampokonya hayo mamlaka.
You take away the authority.
Unampokonya na silaha anazozitumia au silaha ambazo alikuwa anazitegemea.
You take away the weapons that he's using, or the weapons that he depended on.
Ukimpokonya silaha zake, baada ya hapo unamfunga,
When you take away the weapons, after that you bind him.
anakuwa hana kazi tena.
He has no work to do.
Maana Biblia inasema hivi, mtakayowafungua hapa duniani na mbinguni yamefunguliwa.
The Bible says, what I open up on earth, it shall be opened up in heaven.
Mtakayowafunga na hapa duniani na mbinguni atakuwa yamefungwa.
What I bind on earth, it shall be binded in heaven.
Kwa hivyo ukisema ninamfunga huyu anayenitesa, mbinguni malaika wanachukua kazi ya kumfunga.
So when you say, I bind the one who tortures me, in heaven, the angels take the work to bind him.
Usema nampokonya silaha zake, Malaika wanafanya hiyo kazi.
When you say, I Snatch the weapons. The angels do the work.
Maana kazi ya malaika ni kututumikia sisi.
The work of the angel is to serve us.
Yaani wao ni watumishi wetu.
They are our servants.
Ni vile hatujawahi jua namna ya kuwatumia.
It's just that we don't know how to use them.
Unapoomba ukashangaa unafanya maombi ya vita, huwa wanashuka wanaanza kupigana.
When you pray, you see you're in spiritual warfare. They come down and start fighting.
Kwa hiyo ukisema huyu mtu namfunga kwa kamba, malaika wanashika kamba wanamfunga.
When you say, I bind this person with a rope, the angel takes the rope and binds him.
Yaani wewe kazi yako ni kuamuru.
Your work is to command them.
Yaani wewe una mamlaka.
You have the authority.
Ni vile haujui kutumia hii mamlaka yako.
Is that you don't know how to use the authority.
Una uwezo wa kuwafanya chochote na malaika wakatii.
You have the ability to do anything, and the angels obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ukubali kutumia malaika wako.
You must agree to use your angels.
Tumewapa malaika likizo sana.
We've given the angels a vacation.
Wanataka tuwape kazi za kufanya.
We want to give them work to do.
Na tukiwapa kazi za kufanya utashangaa unaona upenyo.
When we give them work to do, you see breakthrough.
Kama walishuka, na sidhani kama Danieli alikuwa anaomba, oh malaika wangu ashuke.
When they come down, I don't know if Daniel was saying, my angels come down.
No.
No.
Danieli alikuwa anaomba maombi ya rehema tu.
Angel was praying prayers of mercy.
Na Mungu mwenyewe alikuwa anajua namna ya kupigana ile vita.
And God himself knew how to fight the war.
Ni kwa sababu tu Danieli yeye hakuacha kuomba.
It is because Daniel didn't stop praying.
Ndio sababu malaika waliendelea kupigana.
That's why he was called to fight.
Mungu aweze akashuka kupigana kwa sababu ana malaika wanaofanya hiyo kazi.
God can't come down to fight because he has angels doing the work.
Lazima wakae kwenye department zao.
They must stay in their departments.
Kwa hivyo lazima ujifunze kutumia nafasi ya malaika.
You must learn to use the position of the angels.
Kila mmoja wetu ana ndoto hapa.
Each one of us.
Kila mmoja wetu hapa ana maono makubwa.
Each one of us here has great visions.
Una ndoto kubwa.
You have great dreams.
Lakini hauwezi ukapata matokeo mwilini kama haujashughulika rohoni.
You cannot get impacts in the flesh if you've not dealt with it in the spirit.
Mungu anaweza kuwa anakufunulia mambo makubwa.
God may be revealing great things.
Unaweza ukawa una vision kubwa, lakini unashangaa you are stuck.
You may be having great visions, but you're stuck.
Kama umekwama, ina maana una kitu cha kufanya.
Umeganda hapo. If you're stuck and there's nothing to do, it means there's a certain spirit in the spiritual realm that assures that it blocks that you can get your matters.
Ina maana kuna mtu, kuna roho fulani katika ulimwengu wa roho inayohakikisha inazuia ili usipate kufikia maono yako. Lazima uendelee kuomba.
You must continue praying.
Lazima uendelee kupambana mpaka kitu kitokee.
You must continue to wrestle until something happens.
Ukianza kuona matokeo mwilini mazuri,
If you see great impacts in the flesh, know in the spirit it is well off.
jua rohoni kumekaa sawa. Jua kwamba anga liko sawa.
Know that the sky is well off.
Na usiku wa leo nafungua anga la baraka zako.
Today I open up the sky of your life.
Inafungua anga la afya yako.
I open up the sky of your health.
Inafungua anga la majibu yako.
I open up the sky of your answers.
Inafungua anga la kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
I open up the sky of the intentions of your life.
Anga ambalo lilikuwa limefungwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na kama Masihi wa Bwana, ninafungua anga liwe wazi.
The sky that was bound by the authority of Jesus Christ and as the anointed one of God. I open up the sky.
Ninafungua anga liwe wazi.
I open up the sky to be open.
Anga la nyumbani kwako liwe wazi.
The sky in your home be open.
Anga la ofisini kwako liwe wazi.
The sky in your office to be open.
Anga la kanisani liwe wazi.
The sky in the church to be open.
Popote pale ulipo, naondoa kila uzito na achilia wepesi nyumbani mwako.
Wherever you are, I remove every darkness. I release simplicity in your house.
Kuna watu mkiomba unasikia kabisa maombi hayaendi.
There are people when they pray, you feel like prayers are not going on.
Uko nyumbani chumbani mwako unasikia unaomba, lakini unasikia kama maombi yanarudi hapa hapa.
You're in your house, in your room, and you feel praying, but you see the prayers going back.
Yaani kama vile maombi tu hayaendi popote, hayapiti kwenye dari.
The prayers do not go anywhere. They do not go even to the roof.
Ina maana kuna mtu amekaa kwenye dari.
It means there's someone on the rooftop.
Ina maana kuna spirit imekaa kwenye anga.
There's a spirit on the sky.
Unashangaa biashara zako haziendi, zimekwama.
You see your business is not going on the stack.
Kuna shida katika ulimwengu wa roho.
There is a problem in the spiritual realm.
Usisumbuane na hao uliowaajiri.
Do not be troubled with the ones that you have employed.
Pambana katika ulimwengu wa roho, kwamba roho yoyote ambayo inasababisha biashara yangu iwe ngumu, unaanza kuishughulikia.
Tackle in the spiritual realm that any spirit that is causing my business to be hard, you start to deal with it.
Unaweza kuwa umekopesha watu hela, unashangaa watu hawakulipi.
You may have loaned people money, and you see people are not paying you up.
Na sio kwamba wanafahamiana, ni watu tofauti na uliwakopesha kwa majira tofauti, lakini kila ukiwaomba hela zako hawakupi.
It's not that they know each other. They are different people. And you loan them in different places. But every time you ask for your money, they don't give you.
Wanakupiga tarehe, wanakupiga tarehe, unabaki kuwa kwenye madeni.
They give you different dates.
Na sio kwa sababu hawana hela ya kukupa, hela wanazo, lakini shida iko katika ulimwengu wa roho.
You remain in debt. It's not that they don't have money to give you. They have money. The problem is in the spiritual realm.
Unahitaji kuingia kwenye maombi na kushughulika na hiyo roho inayosababisha madeni kwenye maisha yako.
You need to get into prayers to deal with the spirit that causes the debts in your life.
Ukishughulika katika ulimwengu wa roho, utashangaa wanakupigia simu, wanaanza kukulipa.
When you deal with the spiritual realm, you'll be amazed that they call you and they start paying you up.
Ndivyo kanuni inavyofanya kazi.
That is how the principle works.
Shida sio hao watu, shida ni hiyo roho ya madeni Hiyo roho ambayo inataka ufilisike.
The problem is not those people. The problem is that spirit Of debts. The spirit that wants you to be bankrupt.
Usishughulike na mtu, shughulika na huo ulimwengu wa roho, maana kuna mapepo yameachiliwa kwenye hiyo kazi.
Do not deal with someone. Deal with the spiritual realm. For their demons are released for that work.
Kazi isha nyuma.
And they turn you back.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe usianze kuhukumu, jamani, nina madeni, watu hawanilipi.
Do not start judging. I have debt. People are not paying me.
Shida sio watu.
The problem is not people.
Wewe hujajua siri iko wapi.
You know where the secret is.
Nataka nikwambie, ukiomba ukapambana na hiyo roho ya madeni, utashangaa watu wanafunguliwa na wanakulipa.
I want to tell you, when you pray and you wrestle that spirit of debts, you'll be amazed that people are freed and they pay you up.
Maana hizo roho zinaweza zikawaingia
Those spirits may enter them
na zikazuia wewe usilipwe pesa zako.
and block you that you're not paid of your money.
Lakini ukishughulika nayo, nashangaa wenyewe wanakupigia simu tena wanaomba msamaha.
But when you deal with it, you'll be amazed that they call you and they ask for your forgiveness.
Usiku wa leo nakufutia roho ya madeni.
And this night, I wipe off the spirit of debt.
Inakuondolea roho ya madeni.
I remove the spirit of debt.
Inakuondolea roho ya madeni.
I remove the spirit of debt.
Yote ile anayekudai, unayemdai akulipe fedha zako.
The one who is debt for you should pay your money.
Tunawaamuru awalipe fedha zenu.
Command them that they pay you your money.
Kila ambaye amefungwa kwenye akili, amefungwa ufahamu wake, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninaamuru waachilie fedha zenu, waachilie mitaji yenu.
Everyone that is bound in the mind, in the name, authority of Jesus Christ, I command them to release your money. They release your capital.
Kuna watu mitaji yenu imeshikwa.
There are people whose capital is being held.
Kuna watu mitaji imeshikwa.
There are people whose capital is being held.
Usiku wa leo naamuru iachiliwe.
In this night, I command it be released.
Naamuru mtaji wako uachiliwe.
I command your capital be released.
Kuna watu uliwakopesha unawadai, kumbe hadi wanakuchelewesha.
There are people that you loaned, and they are delaying you.
Kumbe kuna roho fulani imeshika, ninaiamuru iachie na fedha zako ulipwe kwa jina la Yesu.
There are certain spirits that are holding. I command it to release you, and they pay your money in the name of Jesus.
Kuna watu mnahitaji mitaji lakini imeshikwa.
There are people who need capital, but you're held.
Lazima ushughulike na hiyo roho inayofanya kazi kuzuia upenyo wako.
You must deal with that spirit that is working so as to block your breakthrough.
Lakini sasa ukibarikiwa, una kazi ya kufanya.
But now, when you're blessed, there's work to do.
Usiwaze familia yako tu.
Don't think of your family only.
Waza nyumbani kwa Bwana kuna mahitaji.
Think in the house of the Lord their needs.
Waza kuna kujenga ufalme wa Mungu.
Think there's building the kingdom of God.
Lazima uwekeze mahali unapopata mtaji wako.
You must invest where you get your richness.
Yaani hapa unapewa mtaji.
You're given capital.
Ukisikia kuna ujenzi wa kanisa usikimbie.
When you say there's construction in the church, do not run.
Ukisikia kuna kuchangia Dodoma usikimbie.
When you still there's going for Dodoma, don't run away.
Ulete hela nyumbani mwa Bwana.
You know you're going to the house of the Lord.
Maana Mungu anaenda kuachilia.
God is going to release.
Lakini swali ni hivi, uko tayari kujenga ufalme wa Mungu?
The question is, are you ready to build up the kingdom of God?
Au utajiwaza wewe na familia yako?
Or you think of you and your family?
Au utawaza wewe na tumbo lako?
Or you think of you and your stomach?
Kuna kazi ya kupanua ujenzi hapa.
There is work of construction here.
Kuna mkutano tarehe 26 ile Dodoma.
There's a crusade on the 26th in Dodoma.
Lazima uwekeze kwa Mungu.
You must invest in God.
Usipowekeza kwa Mungu utawekeza kwa shetani.
If you don't invest in God, you invest in the devil.
Usipowekeza kwa Mungu utawekeza mahospitali.
If you don't invest in God, you invest in what?
Haleluya.
In shop.
Lazima ukubali kuwekeza huku.
Agree to invest.
Na ukitaka kujua ni kweli, angalia kwa nini ule ufalme mwingine wanafanikiwa.
If you want to know it's true, just look at why the other side prospers.
Wanatoa.
They sacrifice.
Wanajua namna ya kutoa ili kulinda legacy yao.
They know how to sacrifice so as to secure their legacy.
Wako tayari kutoa wazazi, wako tayari kutoa watoto kusudi tu waendelee kuwa matajiri.
They're ready to sacrifice the parents. They're ready to sacrifice children so as they continue to be rich.
Sio zaidi wewe ambao unapata utajiri wa haki kutoa kwa Mungu wako zaidi na zaidi, ili Mungu apate kukuongezea zaidi.
Is it not more to you that get the right for richness to give more and more to your richness? That God gets to increase it for you more.
Lazima ujenge, uweke hazina yako nyumbani mwa Bwana.
You must build your own legacy and your investment.
Lazima uwekeze nyumbani mwa Bwana.
You must invest in the house of the Lord.
Hapo ndiko kuna hazina iliyo halisi na iliyo ya kweli.
This is where the true treasure is.
Kwa hiyo Mungu akikubariki, sio wakati wa kukimbia kanisa, ndio wakati wa kumkaribia Mungu zaidi.
So when God blesses you, it's not time to hate the church. It is the time to go close to God.
Maana ukikimbia watakufuata hao wenye nguvu.
When you run away,
Haleluya. Uko tayari kurudisha haki zako?
are you ready to return your right?
Uko tayari kurudishiwa haki zako?
Are you ready that your rights are returned?
Uko tayari kupambana na hiyo strong man?
Are you ready to wrestle the strong man?
Anajiita strong man, but we are stronger than him because Jesus Christ is in us.
Sisi tuna nguvu kuliko yeye, kuliko Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anatosha.
Hallelujah. Biblia inasema I can do all things through Christ who strengthens me.
Biblia inasema nayaweza mambo yote kwa Kristo ambaye ananitia nguvu.
Nayaweza mambo yote
I can do all things through Christ who strengthens me.
kupitia Kristo anayeniwezesha. Na usiku wa leo tunaenda kushughulika na huyo strong man.
And this night we're going to deal with the strong man.
Tunaenda kumshambulia.
We are going to attack.
Tunaenda kumnyang'anya haki zetu.
We are going to take away our property.
Tunaenda kuwafunga hao wateka nyara.
We are going to bind the armed robbers.
Tunaenda kuwafunga hao wezi wa kiroho ambao amekuwa akikuibia kwa njia ya ndoto, na baada ya leo utaota unawatandika, baada ya leo utaota unawapiga, baada ya leo utaota unawanyang'anya vitu vyako, utaota unapelekwa kwenye vyumba vya siri, unachukua dhahabu zako, unachukua biashara yako, unachukua huduma yako.
We are going to bind the armed robbers that come through dreams. And after today you attack them. Those who dream that you're attacking. And today you dream that you're taking your Days. You dream that you're getting in secret rooms. You're taking your gold. You're taking your business. You're taking your ministry.
Chochote kile alichokuwa ameiba usiku wa leo kinarudishwa.
That what he has stolen, in this night it's returned.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi yaliyochanganyika na imani.
The prayer mixed with faith.
Nataka nikwambie, ukiomba kwa imani
I want to tell you, when you pray in faith,
utaona majibu asubuhi.
you see the answers in the morning.
Yaani utaona watu waliokuwa wamekusahau miaka mingi wanakupigia simu, wanakutafuta.
You see people that have forgotten you a lot of years. They call you and look for you.
Na ukiweza usiku wa leo omba hayo maombi.
In this night, pray those prayers.
Usikubali mwezi wa 6 uishe.
Do not allow that the June ends.
Ni mwezi wa neema. Ni mwezi wa kutembelewa na malaika.
It is a month of grace. It is a month of angelic visitation.
Wageni kutoka mbinguni wako tayari kutuhudumia.
Visitors from heaven are ready to minister to us.
You just need to take your position.
Chukua nafasi yako.
Unahitaji kusimama katika nafasi yako.
You're supposed to take your position.
Kazi yako ni kuomba tu.
Continue praying.
Biblia inasema vita ni ya Mungu, vita sio yetu.
The word says the war is not ours, it's of the Lord.
Si tukisimama kwa nafasi zetu tukaomba, na yeye Mungu anachukua nafasi yake.
We stand in our positions and pray, and God takes his position.
Maana sisi ni wenye haki wake.
We are his righteous ones.
Haleluya. Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Uko tayari kushambulia?
Are you ready to attack?
Uko tayari kushambulia?
Are you ready to attack?
Uko tayari kuvaa silaha za vita?
Are you ready to deploy your weapons?
Sema nakataa kuonewa. Nakataa kuonewa.
Say, I refuse to be tortured.
Nakataa kushushwa chini.
I refuse to be lowered.
Nakataa kudharauliwa.
I refuse to be despised.
Nakataa kuibiwa.
I refuse to be stolen off.
Lazima nirudishe haki zangu.
I want to return my rights.
Lazima utamke kama mtu mwenye mamlaka.
You must declare it as someone that has his visions.
Unajua wale watu waliokuwa wanashughulika na yule mtu aliyekuwa na mapepo, legion, demons, yule mtu wa Gerase, huyo mtu wa Gerase yule aliyekuwa na mapepo mengi.
You know, these people that are dealing with the person with demons, person who had a lot of demons.
Biblia inasema wale walikuwa wamejitahidi kumfunga, walikuwa wanamfunga bila chochote, wanamfunga kamba, minyororo zinakatika, maana yale mapepo yalikuwa ni mengi sana.
The Bible says they tried to bind him. They bind him without anything. Bind him with ropes and they were cut off. The demons were plenty.
Kumbe wao walikuwa wanashughulika na tatizo kwa njia ya kimwili,
They were dealing with a problem in the flesh.
lakini ile tatizo lilikuwa katika ulimwengu wa roho.
But the problem was in the spiritual realm.
Ndio maana unaona Yesu alipokuja anashughulika nayo mapepo katika ulimwengu wa roho.
That's when Jesus came. He dealt with the demons in the spiritual realm.
Sio kwamba alikuwa anawayaona hivi kama mimi na wewe.
It's not that he saw them like as you and I.
Ni katika ulimwengu wa roho ndio kulikuwa na shida ya yule mtu.
It is in the spiritual realm. That is where the problem was.
Lakini baada ya Yesu kuja, mapepo yakatoka.
But after Jesus coming, the demons went away.
Lakini wale wanadamu wa ule mji walikuwa wanashughulika na ile tatizo, walikuwa wanamfunga kamba, walikuwa wanafunga minyororo kwa sababu alikuwa anasumbua.
But those men, they were dealing with the problem. They were binding them with chains because they were stubborn.
Lakini kila akijaribu kufunga, anakata zile kamba, kwa sababu alikuwa hajui chanzo cha tatizo kiko wapi.
Every time they tried to bind him, he cut off the ropes because they didn't know the source of the problem, where it was.
Lakini wakati Yesu alipokuja, akajua chanzo cha tatizo hiki kiko rohoni, akashughulika nacho rohoni, majibu yakaonekana mwilini.
But while Jesus came and knew the source of the problem was in the spirit, and he dealt with it spiritually, the answers were seen in the flesh.
Na akawaambia yule mtu, nenda kawaambie watu habari za Yesu aliyekuokoa.
And he told that person, go and tell people the news of Jesus that saved you.
Kawaambie watu mambo yale Mungu aliyokufanyia.
Go and tell people that of what God has done for you.
Na ndivyo ilivyo.
And that is how it is.
Biblia inasema kwamba vita vyetu si juu ya mwili na nyama.
The Bible says we wrestle not against flesh and blood.
Sisi hatupigani katika mwili na nyama.
We don't wrestle against flesh and blood.
Katika Waefeso pale sura ya 6, usipende kupigana vita kwa mwili.
Do not wrestle in the flesh.
Hata ukiona ndoa yako ina mafarakano haieleweki, ingia rohoni, anza kuomba.
Even when you see your marriage has conflicts, get in the spirit and start praying.
Ukiona watoto wako haeleweki, usichukue fimbo ukaanza kuwatandika.
When you see your children are not understood, do not take the rod and start beating them up.
Ingia rohoni, shughulika na hiyo roho ambayo inamsababisha anywe pombe.
While get in the spirit, deal with that spirit that causes them to drink.
Shughulika na hiyo roho ambayo inamsababisha mtoto wako akatae shule.
Deal with that spirit that causes your child to refuse school.
Shughulika na hiyo roho inayofanya mke wako anataka kutoka kwenye ndoa.
Deal with that your wife wants to go away from marriage.
Shughulika na hiyo roho ambayo inamfanya mume wako atoke nje ya ndoa.
Deal with that spirit that causes your husband to get out of marriage.
Usipambane na yeye kama yeye.
Do not tackle with them.
Mwisho wa siku ni mangumi tu na visu.
At the end of the day, it's just beating each other.
Lakini ukiingia rohoni, ukashughulika nayo rohoni, Mungu mwenyewe atambadilisha.
But when you're in the spirit and you deal with it in the spirit, God himself will change him or transform him.
Maana utakuwa umetibu rohoni. Haleluya. Katika Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, Maana kushindana kwetu sisi
Ndiyo. Maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa, kila mmoja ajibu, katika ulimwengu wa,
Wa roho. Wa roho.
In the spiritual realm.
ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa,
Is it in the flesh?
Wa roho.
In the spiritual realm.
ina maana kuna ulimwengu mwingine ambayo wewe umetokea, ulikuwa unaishi rohoni, na Mungu ni roho.
It means there's another realm that you come from. You're living in the spirit. And God is spirit.
Haya mapepo ni roho.
These demons are spirits.
Huwa yanayaingia tu mtu, anatafuta ni nani yamtumie ili atimize matakwa yao.
They enter someone. They look for someone to use. That they fulfill their will.
Yanaishi katika ulimwengu wa roho.
They live in the spiritual realm.
Kwa hiyo lazima vita yako uihamishie rohoni.
You must shift your war to the spirit.
Ndio maana Paulo anatuambia sio mwili na nyama.
It's not flesh and blood.
Wewe ukisema upigane kwa mangumi utaumizana.
You're saying you fight by fists, you'll harm each other.
Ukisema utumie visu, wote mtaondoka kabla ya wakati wa Mungu.
If you say use knives, you go away before time.
Ingia rohoni.
Be in the spirit.
Ukijua shida ni hii hapa,
When you know this is the problem,
shida ni tamaa ya mwili, shughulika na hiyo roho.
the problem is the flesh lust. Deal with that spirit.
Usianze najua kuna andiko linasema Yesu alisema ukiona huu mkono unakuzuia kuingia mbinguni, wewe kata.
There's the word that says, when you see this hand obstructed to get to heaven, cut it off.
Yaani usiende ukachukua upanga ukakata mkono wako kama unaiba.
Don't take the sword and cut off your arm.
Ingia rohoni, shughulika na hiyo roho.
Get in the spirit and deal with that spirit.
Kama ni roho ya wizi, shughulika nayo, automatically itaondoka.
If it's the spirit of, it will go away automatically.
Haleluya. Mimi nakufundisha mbinu za kupigana.
I'm teaching you the techniques for war.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari kuingia kwenye maombi?
Are you ready to get to prayers?
Uko tayari kuingia kwenye maombi?
Are you ready to get to prayers?
Umeibiwa?
Is anything stolen from you?
Umetekwa nyara?
Are you robbed?
Haya, simama mahali ulipo tunapoenda kuomba, tunapoenda kushughulika na huyu strong man.
Stand up where you are.
Lazima umshinde usiku wa leo. Lazima upambane na yeye usiku wa leo mpaka aachie majibu yako.
You must tackle him this night until he releases your.
Nothing happens until you pray. Ukikaa kimya ukakosa kuomba, hakuna atakaye kuombea, wala malaika hawezi wakashuka mbinguni waje kukuombea.
If you keep quiet and stop praying, there is no one who will pray for you. The angels cannot come down from heaven and pray for you.
Nothing happens until you pray.
Hamna kitu ambacho kinatokea mpaka uombe.
Ukisema ulale, mimi sitaki vita kupigana na mapepo sijui nini, yaani ukilala ndio wataendelea kukukaba.
When you say you sleep, you say that you're not fighting the demons, they'll continue to sleep.
Yaani bora uombe wakimbie, maana unapoomba maombi yanakuwa ni moto.
You should pray until they run away. When you pray, the prayers are fire.
Ukisema basi mtoto nishachoka na yeye, basi haujasaidia chochote.
And you're saying, I'm tired of this child, and that's all. You've not helped anything.
You have to pray.
Unatakiwa uombe.
Prayer should be your lifestyle.
Maombi yanatakiwa yawe mfumo wako wa maisha.
Lazima uwe ndio mtindo wako.
Inatakiwa, it's supposed to be your lifestyle.
Kama unavyofurahia kuoga kila siku, kama unavyofurahia kula kila siku, unakula asubuhi, mchana, jioni bila kuacha, ndivyo na maombi yatakuwa yawe hivyo hivyo, ili Mungu apate kufanya.
You be joyful in prayer every day. As you're joyful in eating, you eat in the afternoon, morning, afternoon, evening without leaving. And that is how it's supposed to be in prayers. That God gets to do it.
Na ukija kanisani tukaongezeana nguvu wote, tunakuwa zaidi ya washindi.
When you come to church and we'll increase power, we are more than victorious.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari kuwa zaidi ya mshindi.
Are you ready to be more than victorious?
Mimi naona washindi jioni ya leo.
I see victorious people this evening.
Naona washindi kwenye maombi jioni ya leo.
I see victorious people in prayers.
Tutaomba na vitu vitatokea.
You pray and things will happen.
Tutaomba na tutaona majibu katika ulimwengu wa mwili.
You pray and your answers in the physical realm.
Haleluya.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.